Ninaitwa Ashraf Shemoka, ni mhifadhi wa wanyamapori, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania, TAWA. Eneo tulilopo hapa ni eneo maalum ambalo liko na wanyamapori wa aina mbalimbali, na eneo hili ni tunaweza tukaliita bustani ya wanyamapori, yani zoo, kwa sababu kwenye zoo, lengo kubwa la zoo ni kwa ajili ya mafunzo, burudani na tafiti wakati mwingine. Kwa hiyo watu hapo na watu walipokuwa wengi ni kwa ajili ya kuburudika tu, wanapata burudani hapa, wanapata furaha. Kwa hiyo lengo kubwa la kuleta wanyamapori hapa ni kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi kwamba pia hii ni fursa ambayo wananchi wanaweza wakaipata kwa kufuga wanyamapori katika maeneo yao binafsi. Mtu anaweza kuwa na eneo lake, anaweza kufuga wanyama ili mradi tu atimize vigezo. Ili uweze kuanzisha miradi ya ufugaji, miradi ya ufugaji ambayo eneo hili ni miongoni mwa eneo mojawapo la ufugaji ambao nimesema ni bustani ya wanyamapori au zoo, lakini yako maeneo mengi kama haya ambayo kuna mashamba ya wanyamapori, kuna ranchi za wanyamapori, kuna maeneo ya hizi orphanage center, maeneo ya kulelea wanyamapori waliopata changamoto, na maeneo ya kuzalisha wanyamapori. Unaweza kuwa na eneo lako ukazalisha wanyamapori ambao kama inaitwa breeding facility, unataka uzalishe wanyamapori afu baadaye tena labda wasambaze katika maeneo mengine. Hiyo pia ni fursa. Kwa hivyo sasa, ukitaka kuanzisha miradi kama hii lazima uwe na eneo ambalo utakuwa unalimiliki mwenyewe, uwe na vielelezo vyake, uwe na tini namba, uwe na uandike andiko la mradi ambalo litaelezea ni kwa nini unafuga. Na cha tatu, unatakiwa pia unatakiwa wataalamu watembelee eneo lako pia waangalie kama kweli linaweza likakidhi mahitaji ya ufugaji. Then utatakiwa kuwasilisha maombi kwa kamishna wa uhifadhi TAWA kwa ajili ya hatua nyingine za license. Kimsingi hauruhusiwi kufuga wanyamapori bila kuwa na vibali. Ni lazima uwe na vibali kwanza, alafu ndio wanyamapori wafuatie. Hamasisha wananchi wafungue miradi ya ufugaji kwa sababu mbalimbali. Sababu ya kwanza, ukifuga unapata kipato. Ukipata kipato, lakini pia kuna mazao ya wanyamapori. Unaweza kama ni kwenye ranch au shamba, unaweza ukatumia wanyamapori kwa nyama, unaweza ukatumia ngozi za wanyamapori kutengeneza vitu kama mabegi, mikanda. Unaweza ukatumia ngozi za wanyamapori katika shughuli mbalimbali za utamaduni. Unaweza ukatumia wanyamapori. Watu wengine wametusaidia kuhifadhi wanyamapori. Kwa mfano wanyama kama unaona kama pundamilia, na wengine tamaduni zao wana imani, ni imani kubwa. Wengine akiona tembo wanamtemu kama mungu wao. Kwa hiyo kwa hizo belief na nini zatusaidia pia watu kutusaidia kuhifadhi wanyamapori. Kwa hiyo nakaribisha Watanzania wote kutembelea maeneo ya eneo hili la bustani ya Sabasaba ili kupata elimu hii ambayo ni adimu, kwa kuwa baada ya Sabasaba watalazimika kwenda kwenye maeneo ya mbali kwenye hifadhi, kwenye mapori yetu ya akiba au kama pori la hifadhi ya Pande ambayo iko karibu na Dar es Salaam. Unaweza ukaenda kwa kipindi ambacho maonyesho yameisha, lakini maeneo mengine yako mbali, tunalazimika kutumia hela nyingi. Kwa hiyo tunawahamasisha Tanzania waje kwa wingi katika eneo hili ili kupunguza gharama za kwenda maeneo ya mbali. Baada ya Sabasaba watajutia.
Nimeona mwaka huu kuna wanyama wa kutosha, na mimi pia ni mdau mkubwa wa TAWA. Wanyama wangu pia kwa humu ndani, nimeleta pofu, nimeleta nyumbu, kuna mbuni wako. Nimekuja kutembelea, nimeona wanyama wanaendelea vizuri, naona hata caretaking yao pia iko vizuri, wanalisha vizuri, na matumaini kwamba mwakani pia tutakuwa na wanyama wengi sana, ili iwe na mvuto kwa wananchi wote waje watembelee. Ni wote wanatakiwa waje watembee, kama hawezi kufika porini, hawezi kwenda mbugani, basi hii ni sehemu wanaweza kaleta, wakaja wao, wakaja watoto wao. Ni sehemu ya education, wanaweza kupata elimu kubwa sana, wakapata jinsi wanyama wanavyolishwa, wanavyoishi, Ni elimu kubwa sana kwa watoto. Kwa hiyo wananchi wote karibuni hapa TAWA, mtapata elimu kubwa sana kuhusu wanyamapori.
Jina naitwa Jacqueline Henry Katamba, natokea Toangoma hapa hapa Dar es Salaam. Nimetembea upande wa maliasili, nimeona wanyama wengi. Kwanza nimeanza na nyoka. Nimeona nyoka wa aina mbalimbali, kuna black mamba, kuna cobra, kuna chatu. Nimeenjoy, nimejisikia vizuri. Lakini pia nikaenda ndege, upande wa ndege, nimeona mbuni, nimeona tausi, dume na jike, nimeona vitu vizuri, nimesikia vizuri pia. Na fisi, nimeona simba, jike na dume na wanyama wengine wengi tu. Nimeenjoy kuona mamba pia, nimeona uhalisia wa nchi yangu.
Jina naitwa Fatma Salum, nimetembelea maonyesho ya Sabasaba leo, nimeona wanyama wengi. Sikuwahi kumuona kobe mkubwa, yani leo nimeona kobe mkubwa, yani mkubwa hivyo, nimefurahi. Kuna simba. Karibuni mje muone wanyama, kuna wanyama wengi, kuna swala, kuna punda, kuna pundamilia, always yani wanyama wengi sana. Karibuni sana, mtaenjoy. Nimeelekezwa jinsi simba kumbe jinsi yani kama itatokea umekutana naye porini, jinsi ya kukabiliana naye, kwamba simba akikuvamia anawahi huku maeneo ya usoni. Kwa hiyo kujizuia kwako, utafute ngao ya kujizuia huku usoni.